Na kusalimu mpendwa msikilizaji wa redio Sauti ya Matumaini na mpendwa mtazamaji wa Matumaini TV. Asante tena kuwa nasi kwa wakati huu. Siku ya leo natamani kukuletea habari toka NECUM. Na habari zenyewe ni kwamba mkurugenzi wa idara ya uinjilisti toka ofisi ya NECUM atambulisha ajenda yake. Nini washiriki wa kanisa wanahitajika kujua kuhusu ajenda ya uinjilisti katika mwaka wa 2024? Huyu hapa mchungaji Grace Mubunga ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uinjilisti kwenye North East Congo Union Mission NECUM akitoa ajenda kwa urefu.
Asante sana ndugu mpasha habari kwa ajili ya kutuita ili tuweze kuongea kuhusu matukio makubwa makubwa ambayo yanakuja nyuma ya mkutano mkuu wa divisheni wa Hope for Africa Net Event uliopitika kwa mwezi wa 9. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu tumepata maongezo makubwa ya washiriki, kwa sababu katika tukio hilo tumewabatiza watu 8,056 ama 8,056 mambre ambao wameongezeka kwa kanisa letu la Kisabato.
Kwa kutamani kujua kisha Net Event 2023 ambayo ilitokea hapo Nairobi, nini kitatendeka tena kunako NECUM? Huyu hapa atoa maelezo zaidi.
Katika muhula huu wa miaka 3 ambayo tulipeanwa ya nitakwenda, ni ya kwamba kutokana na jinsi kazi yetu ni mahubiri na ya kwamba kila mtu anapaswa ahusike, divisheni yetu imetuagiza ili tuweze kuwa na matukio mengine makubwa makubwa kwa mwaka huu ambao unakuja, mwaka wa 2024. Kwa hiyo tangu sasa kuna mipangilio mipya ambayo tutakuwa nayo. Tukio la kwanza ambalo litapitikana kwa mwaka ujayo 2024 ni Kindu pour Christ deuxième phase, na huo mkutano utaanzishwa tangu tariki 2 hadi tarehe 16 March ama mwezi wa 3 2024. Union yote tumechukua vote kwa majuma yaliyopita ya kwamba kwa matarehe yale sisi sote tutakuwa Kindu kulingana na jinsi tuliona jana tulipokuwa pale, tulikuwa na mambo mazuri ambayo yalitendeka pale. Kwa hiyo tutarudi pale ili tuweze kuendesha kazi pale. Na vile vile mwezi wa 4 kuna tukio kubwa la familia inaitwa Impact sur la vie familiale de l'ECD Avril 2024. Ni ya kwamba kila jamaa imeitwa ili iweze kuandaa familia moja ambayo wataileta kanisani ili familia ziweze kuongezeka, kwa sababu muda wote tunapobatiza tunabatiza watu mmoja mmoja, tunabatiza vijana, tunabatiza watoto, lakini mwezi wa 4 kila jamaa ijiandae kwa ajili ya kuwaza ni ipi familia ambayo wataileta kanisani ili tuweze kuongezeka vile vile kifamilia. Na pia tukio la tatu ni ECD Homecoming Impact du 6 au 20 juillet 2024. Ni tukio ambalo ni la kuwarejesha wale wote ambao wamepungua kiimani ili tuweze kuwarejesha ndani ya kanisa. Na tukio la nne ni tukio la vijana wakubwa wakubwa pamoja na watoto, Evenement pour les enfants et les jeunes adultes 2024. Itakuwa kwa mwezi wa 12, itawakusanya watoto wote waweze kufanya mikutano na kuwakusanya wote wanafunzi ambao wanasomea katika mashule zetu na wanaokuwa kwa mashule za nje, ili nao vile vile waweze kuwajibika na kazi ya Mungu. Kwa mavuno haya tutakuwa tumehakikisha ya kwamba tunaendelea kukuza kanisa letu ili inapotimu Juillet 2025 ama mwezi wa 7 2025 tutafanya hesabu ya kwamba tumekwisha kufanya maradufu washiriki wa kanisa katika NECUM yote.
Kwa nini paandaliwe sehemu ya pili ya Kindu kwa ajili ya Kristo kisha awamu ya kwanza iliyotendeka mwaka jana? Huyu hapa mchungaji Grace Mubunga angazia zaidi.
Asante sana, asante sana kwa swali lako mpasha habari.
Kiini chetu kurudi pale Kindu ni ya kwamba kanisa bado halijakaa, kwa sababu wale wote ambao walioamini katika evangelization tulipokuwa pale, tulijua ya kwamba tulinunua viwanja na katika kile sehemu kulipokuwa kituo kumeanzishwa makundi madogo madogo. Kwa hiyo tunaporudi pale ni ya kwamba kila field iweze kujiandaa namna watakavyotoa jengo kidogo ambalo litasaidia wale waumini ili waweze kukua kiimani, kwa sababu tunapofika pale kuna watu ambao wanajiheshimu. Tulitembelea wa ministers wanapenda waingie kwa kanisa letu. Tulionana na governor yeye mwenyewe, tulionana na meya wa mji, wakasema ya kwamba wameipokea imani yetu, lakini bado tungali hatuna mizizi, kwa sababu katika Kindu yote hatuna hata kanisa jengo ambalo linaloonekana. Wote wanaabudia chini ya mahema. Kwa hiyo watu wa heshima wanaogopa kuingia kanisani. Kwa hiyo tunaporudi pale, kila field ihakikishe ya kwamba waweze kufanya jambo fulani, tujenge pale majengo mazuri, ili watu wengi wanaokuwa na heshima waweze kuingia katika kanisa letu. Na si kwamba tutaenda pale peke yetu, na hao wafadhili wetu ambao wameamua kutushindikiza, hao wa Korea watakuwa pamoja nasi pale, nao wanajiandaa kirasmi, tarehe zile watakuwa pamoja nasi katika huo mkutano.
Asante mpendwa mtazamaji wa Matumaini TV na mpendwa msikilizaji wa Radio Adventist Rwese kwa kuendelea kuzifuata habari zetu kutokea NECUM, na kuomba usikose kusubscribe kunako chaneli yetu ili uendelee kufuata habari zote zikufikie mahali uliko. Kwa niaba ya North Kivu Field, naitwa Mchungaji Bara.